Gharama ya malisho ya mifugo ina hasara kubwa kwa wakulima katika siku za hivi majuzi, hata kuchangia baadhi ya wakulima kutoka kwa kilimo kabisa. Hata hivyo, kundi la vijana katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, limepata njia mpya ya kuziba pengo hilo kwa njia ya bei nafuu na endelevu, kwani wanafuga aina maalum ya viwavi wanavyofahamika kama Black Soldier Fly. Pia wanafanya kilimo cha Azolla. Ripota wetu Margaret Kimathi na kina cha taarifa hiyo.
Baada ya siku 5 za kulisha mmea huu wa Azolla kwa kuku wake, Agnes Kadhondu, mmiliki wa shamba la kilimo hai, alirekodi ongezeko la pato la mayai 28 kutoka 17 kila wiki. Azolla ni mmea wa majini ambao ni chakula cha mifugo kama kuku, nguruwe, samaki, mbuzi na ng'ombe.
I'm an accountant by profession. I shifted in this after hustling a lot with my papers. So I engaged myself in farming. I do both aquatic farming and horticulture farming. In aquatic farming, I farm fish, I farm aquatic plants like azolla. We got duckweed, though it has not worked so very well with us.
Wakulima hawa pia wanafuga aina maalum ya viwavi vinavyofahamika kama Black Soldier Flies ambavyo ni vyanzo vya protini kwa mifugo kama nguruwe, kuku na samaki. Kwa hivyo ni muhimu kwa wakulima wanaotaka kupunguza gharama zao za ulishaji.
BSF Black Soldier Fly ni an alternate feed to the current feed ya for chicken, fish na pigs. Ukilima na chakula ya duka, cost of production haziambatani na profit. Profit margin zako zinaendelea kukua thin as the feed inaendelea kupanda juu. So tulianza kutafuta alternate ways za kulower the cost of production. Sasa ndio tukacome across Black Soldier farming na Azolla farming.
Nalima wants to integrate so many data sources that we can have different insights into how we can improve production in farm management. So Nalima aims to build social capital. That means working hand in hand and partnering with people who have this knowledge.
Wakulima hao wanatoa wito kwa vijana wenzao kukumbatia kilimo kama njia badala ya kujikimu kimaisha. Margaret Kimathi, NTV.